Karibu wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, tuweze kujadili yale yote ambayo yanazidi kutokota katika taifa letu la Kenya. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Tafadhali ninakuomba tuweze kujenga hichi kituo. Hapa ndipo utakuwa unapata taarifa za ukweli. Baraza la wazee wa Kikuyu wameweza kuandamana, wameandaa maandamano. Na ukiona wazee wanaandamana, jua kuna jambo. Palipo na wazee hapakosi jambo. Sasa baraza hili la wazee wa Kikuyu waliandaa maandamano ama wameandaa maandamano kukataa mradi wa nyumba za bei nafuu, ukipenda affordable houses, ambazo William Ruto alianza kujenga upande wa Githunguri kia Wairera, kaunti ya Kiambu. This is the second week this Kikuyu Council of Elders are protesting. Last week they protested. They even filed a case in court. As we speak, the court issued a conservatory order. Mahakama iliweza kutoa maamuzi kusimamisha ujenzi wa nyumba hizo za bei nafuu, kipenda affordable houses, upande wa Githunguri kia Wairera. Sasa wazee hawa wamekataa nyumba hizo upande huo wa Githunguri kia Wairera kwa sababu kuu zinazohusiana na utamaduni, historia na sheria. Hawa wazee wanasema kwamba ili shamba walinunua la ekari 54, lakini serikali imechukua inataka kujenga nyumba za affordable houses. Now, this Kikuyu Council of Elders, they have called for a 7 day, for a 7 days pray, for, yani wameweza kuitisha maombi ya siku 7 kuomba ili mradi ule usijengwe pale. Wanasema kwamba pale ni mahala patakatifu, ni mahala pa utamaduni na historia. So they have rejected William Ruto's affordable houses there. Wamemwambia tafute kwingine aende ajenge, lakini sio Githunguri kia Wairera. But President Ruto ni kichwa ngumu tangia hawa wazee walipoanza kuandamana. This is the second week. Hataki kusikia. Wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wako ndani ya serikali, instead ya kukuja pamoja wamuelekeze William Ruto kwamba mahala hapa ni patakatifu, wao chochote kile ambacho William Ruto anasema wanaitikia ndio, ndio, ndio.
The Kikuyu Council of Elders has conducted a traditional ritual at the disputed 58-acre Githunguri land. Led by senior elders, the ceremony involved prayers and cultural rites seeking divine guidance and protection of the land. The elders insisted the site holds historical significance linked to the struggle for independence and warned against any development that may erase its heritage. They also announced plans for a 7-day prayer gathering at Githunguri Stadium following a court order halting construction of the affordable houses on the land by the government, while urging the president to intervene and resolve the dispute.
Shamba la ekari 58 lilinunuliwa na baba zetu, wengine tuko nao katika kikao hiki, na lilinunuliwa kwa sababu ya kujenga makao thingira wa Wakikuyu.
Ningeomba kabisa iwachwe vile iko, na kama itawezekana hiyo mijengo kwanza isimame kama vile koti imesema, ili hata mtu akija kujionea hapa itakuwa ni kwa manufaa ya serikali na jamii yetu ya Wakikuyu.
Hapa ndio mzee ambaye Ni mtabiri wa Wakikuyu alikuwa anaitwa Mugo wa Kibiru. Hapa tulipo ndio alisema, alitoa utabiri wake wa kwanza ambaye sisi tunakumbuka hii mchanga ambayo tumesimama hapa, na tunaomba amani, serikali ikubali na hii mambo ya wagongoni, kwa sababu sisi tunaongeanga na Mungu na anatujibu kwa matendo.
Ninawaitia maombi ya Wakikuyu wote na pia hata wale watu wanapenda Wakikuyu.
Na Wameru.
Nataka tuwe watu wengi ili tuombe Mungu aweze kuhifadhi hii shamba letu.
The culture must be respected. Utamaduni lazima uheshimike. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba akina huyu Gathoni wa Muchomba si amekuwa akirukaruka akisema kwamba Rigathi Gachagua ni mbaya, akaingia kwa serikali akaambia William Ruto amerudi nyumbani. Sasa mimi nilikuwa nafikiri kwamba atarudi pale nyumbani jinsi ambavyo amekuwa akitupigia kelele hapa nje, aenda amwambie William Ruto pale upande wa Githunguri kia Wairera, usijenge nyumba pale. Pale ni mahala patakatifu, mahala pa mababu zetu, mahala ambapo ni pa heshima. Yeyote mwenye ataenda kujenga zile nyumba pale, mnaweza hata mkafariki. You just ask about the Kikuyu. Uliza wa Kikuyu watakueleza. That place is so how can we call it in English? Sacred. That place is so sacred, or that is a sacred place. Mahala patakatifu, hapapaswi kuguzwa. Anyway, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kunifuatilia. Ninakuomba uweze kulike video, subscribe. Jana niliweza kuwaomba tuchange tununue stand ya kusimamisha hapa, alafu hii mic itakuja kusimama hivi badala ya kuinama inama kuja hapa chini. Mnaelewa tena niko na shida ya mgongo inaendelea kupona, so tena tukiendelea kuinama hivi tutakuwa tunatonesha. Asante sana, ninashukuru mliweza kuitikia wito. Niliwaeleza kwamba hiyo stand ilikuwa inauzwa 3000 na kusema ukweli, Mwenyezi Mungu aliweza kuwaguza na tukachanga pesa zote zikafika 3000. Nimepiga order, ikifika nitawaonyesha kwa sababu inatoka Nairobi ikuje Kisii County. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Naelewa wakati ule nilikuwa mgonjwa mimi nilirudi mashinani. Kwa hivyo studio zetu ziko mashinani. Haimaanishi tu kwamba tukiwa mashinani mnachelewa kupata updates. Mimi niko kila saa, niko mtandaoni, ninawapea updates kila saa. Asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki palipo ama mahala ambapo mlitoa ziongezeke zaidi. Sasa mpenzi mtazamaji, ni kwa nini wazee hawa wamekataa ujenzi huu wa nyumba za bei nafuu upande wa Githunguri kia Wairera? Namba moja, wasee ama sio wasee, ni wazee. Unajua wasee ni lugha ya Gen Z hii ambayo inaitwa Sheng, ni aje wasee. Lakini sasa mimi ni Mswahili kamili, ninasema kwamba wazee wa baraza la Kikuyu Council sasa walieleza hivi: eneo lile la Githunguri kia Wairera ni eneo takatifu kihistoria, na ardhi ya Githunguri kia Wairera inachukuliwa kuwa sehemu ya urithi wa mababu, kwa sababu ardhi ile ya Githunguri kia Wairera, mpenzi mtazamaji, inahusishwa na namba moja, mapambano ya Mau Mau. Pale ndipo wazee wetu wale ambao walikuwa wanapambana na Mau Mau, pale ndipo wengine waliuawa, pale ndipo wengine walisimama wakatoa maamuzi, jinsi ambavyo mlisikia hao wazee wakieleza. Kuna utabiri ambao uliweza kutolewa pale. Kwa hivyo hawa wazee wanasema kwamba pale ni eneo takatifu kihistoria, linahusishwa na mapambano ya Mau Mau. Namba 2, lile eneo ni takatifu kivipi? Lina historia ya mateso na kunyongwa kwa wapigania uhuru. Wale akina Dedan Kimathi, wale wazee wote ambao walikuwa wanapigania uhuru. Eneo lile la Githunguri kia Wairera lina historia ya mateso na kunyongwa kwa wapigania huru. Kwa hivyo wazee wanaamini kwamba kujenga nyumba za affordable houses pale ni kuharibu heshima ya eneo hilo ambalo ni takatifu. Zile nyumba zikijengwa, bila shaka historia ya mapambano ya Mau Mau itaisha. Historia ya mateso ya kunyongwa kwa wazee waliopigania uhuru itaisha. Kwa hivyo wazee wanaeleza kwamba lile eneo la Githunguri kia Wairera ni historia takatifu, kwa hivyo halipaswi kuguzwa. Kama William Ruto yuko na masikio ya kusikia, asikie, atafute kwingine penye atajenga nyumba zake. Sasa namba 2, unajua mimi ninazungumza kulingana na document ambayo nilipewa na wazee wa Kikuyu Council of Elders. Unanielewa? I do speak from the facts. Sasa nilisoma ile document yote, I'm just extracting some points we discuss. Wazee hawa wanaeleza kwamba lile eneo la Githunguri kia Wairera ni tovuti iliyolindwa kisheria. Kivipi? Baadhi ya maeneo hapo yametambuliwa kama urithi wa kitaifa, ukipenda kwa lugha nyepesi ya Kimombo, monuments. Hivyo wazee hawa hawaoni kama ni halali kubadilisha matumizi ya ardhi hiyo bila kufuata sheria za urithi wa kitaifa. Unajua mahala ambapo ni monuments ni mahala ambapo historia nyingi zimeweza kuhifadhiwa. Ni wangapi ambao, wacha nitoe mfano huu kwa mara ya pili. Ni wangapi ambao mumeweza kutembea upande wa Jaramogi, Kang'o ka Jaramogi? Ha? Upande wa Bondo. Pale utapata viatu vya Jaramogi Oginga Odinga ambavyo alikuwa anatumia, utapata hata fimbo. Mimi mwenyewe nilienda pale kipindi ambapo nilikuwa secondary, tulienda pale na mwalimu wa historia alitupeleka 2023. Kwenye hii video, kwenye hii channel yetu mkifuata vizuri mtapata kuna video ambayo niliwekanga, niliunda kama documentary. Nimewahi enda pale, kuna wazee wazuri pale Kang'o ka Jaramogi. Kuna wazee wazuri sana. Wakanifundisha, wakanielekeza hapa na pale, wakanieleza kwamba hii ni ngao mzee alikuwa anatumia, hichi ni kiatu mzee alikuwa anavaa, hii ama hiki ni kitanda mahala ambapo alikuwa analala, hii ni besheni alikuwa anaogea. Kwa hivyo wale ambao mmetembea pale mtapata kwamba that place is like a monument. Kila kitu kiko pale, kile ambacho alikuwa anatumia. Kwa hivyo hawa wazee na wao wanaeleza hivi, if you construct your affordable houses, William Ruto, there, you are going to erase the monuments in Githunguri kia Wairera. Urithi wa kitaifa mtaenda kuufuta. Kwa hivyo wazee wameweza kukataa ujenzi wa nyumba hizo. Namba 3, hawa wazee wameniambia, Bwana Ezra, there was no public participation before the announcement of construction of the houses. Yaani hapakukuwepo na ushirikishwaji wa wananchi. Wazee na wakazi wanasema kwamba hawakushirikishwa kabla ya huu mradi kuanza. Hii inaonekana kukiukwa kwa haki ya ushirikishwaji wa umma kikatiba, public participation. Kwa Kwa wale ambao mnakumbuka 2024, kile ambacho kiliweza kuchochea mpaka Gen Z wakaandamana, ile finance bill, there was no public participation. Weza kuwauliza Wakenya tuongeze ushuru ama tusiongeze. Sasa na wazee hao wanaeleza kwamba kabla William Ruto hajatangaza kwamba ujenzi wa nyumba za affordable houses zingefanyika upande wa Githunguri, wazee wangehusishwa, wananchi wangehusishwa, angalau wangepeana mwelekeo. Lakini serikali ikakurupuka ikaenda ikaanza kujenga pale bila ya kuwashirikisha wananchi, wananchi wawapee maoni kuhusu historia ya eneo lile. Angalau sasa hivi mahakama imeweza kusimamisha hadi kile kipindi ambapo kesi ambayo iliwasilishwa mahakamani itakaposikilizwa. Na mwisho, wazee wanasema hivi, hawataki ujenzi wa nyumba za affordable houses pale kwa sababu wako na hofu ya kufutwa kwa historia muhimu. Historia ya Mau Mau itapotea. Historia vizazi vijavyo havitajua umuhimu wa eneo hilo la Githunguri kia Wairera. Kwa hivyo wanataka eneo hilo libaki kama kituo cha kumbukumbu, memorial site, badala ya kujengwa nyumba za affordable houses. So the Kikuyu Council of Elders, they want that place to be left as a memorial site. Wakijenga, historia itafutika, historia ya Mau Mau itapotea, historia muhimu itapotea. And that is the reason as to why they are against the construction of affordable houses. Mimi, William Ruto rais wa taifa la Kenya, yuko na washauri wake wengine kutoka mlima, yuko na wabunge ambao wanamfuatafuata kutoka mlima, including Gathoni Wamuchomba. Gathoni Wamuchomba could have just gone to State House na amwambie William Ruto ile ambalo unalifanya si zuri, amueleze umuhimu wa Githunguri kia Wairera. Sina mengi, mimi ni Bwana Ezra. Subscribe. Asante sana.